Habari. Kwanza nimefurahi kuona mmejitokeza kwa wingi wenu kama hivi, na hii inaonyesha wazi kwamba mko tayari kusapoti lolote ambalo linaleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini lolote ambalo mnaona kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta chachu kwa vijana wetu au kwa wachezaji wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Na tulichowaitia leo press hii ni ya PAZ, au sio bana, timu ya basketball, na kama mnavyojua mimi ni msemaji wa PAZ, na hapa kwenye meza kuu kushoto yupo serikali tunasema, ambaye kiuhalisia leo hao wanaitwa BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Tunaye mzee wetu hapa ambaye yeye sasa anamwakilisha hapa waziri nadhani. Alafu hapa pembeni yangu ninaye president, rais wa timu ya PAZ, Musa Mzenji, lakini pembeni yangu tena hapa yupo katibu wa PAZ. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunataka tuje tuwaambieni hapa. Kwanza tutaanza na shukurani kwa namna ambavyo kama mnakumbuka mara ya mwisho tuliwaaga hapa, tunaelekea South Africa kwa ajili ya mashindano. Tunaye katibu ataelezea namna ilivyokuwa, lakini pia tunao safari nyingine ambayo tumepata mwaliko nchini Rwanda. Leo usiku timu itaondoka kuelekea Rwanda. Katibu atatuelezea Rwanda kuna nini, lakini pia ataelezea nini kilichotokea South Africa kwa upana. Mimi babake na Levo kama msemaji wa timu ya PAZ, nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuunga mkono sisi kama timu ya Basketball Tanzania PAZ. Kwa namna moja au nyingine viongozi wake aliowateua wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa hatua moja mpaka nyingine bila kusita. Kila tunapohitaji wanafika. Ndio maana umeona leo hapa tunaye kiongozi kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Kwa kuanza naomba ni, lakini pia tunaye Just Fit ambao wao siku zote wamekuwa wakituvisha ya jezi timu ya PAZ, na wao kazi yao kubwa wanauza vifaa vya michezo, nguo za michezo, za kukimbilia, za kuchezea mpira, kucheza basketball, michezo yote ambayo unaijua wewe. Just Fit kama wadhamini wetu wamekuwa wako bega kwa bega na sisi. Katibu, nadhani nikupe nafasi uweze kuelezea kwanza kuwashukuru, lakini pili utuelezee Rwanda leo hii nadhani tunaondoka saa 2 usiku Tunaelekea Rwanda, tunaenda kufanya nini? Kiuhalisia kwanza kuhusiana na PAZ, kama alivyosema katibu, mwaka jana tulienda South Africa, tulikuwa tuko vizuri sana. Hapa tuliwatandika watu vya kutosha, tuka qualify tukaenda South Africa. Tukaenda South Africa tukakutana na vigongo pia kule. Kuna vigongo ambao kiuhalisia kwa namna moja au nyingine tulipaswa kuwa fiti zaidi yao. Lakini kwa bahati mbaya tulipoteza, na tulivyopoteza kama alivyosema katibu, tumeangalia mapungufu yalikuwa ni wapi na kipi tuongeze, kipi tupunguze. Na ndio maana hapa tunapoongea mimi na nyie, wapo wachezaji wawili wametoka Canada, wako hapo Serena wanakunywa kahawa. Kwa tunaelekea nao wapi? Rwanda. Nadhani tumeongeza wachezaji zaidi. Tunataka watu ambao wana nguvu zaidi, tunataka watu wenye spidi zaidi ili kuifanya PAZ iweze kufanya vizuri 2024. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali pamoja na rais wetu wa PAZ Mr. Mzenji, tunaamini 2024 tutafika level ya juu kabisa. 100% na wahakikishieni, kwa sababu kila kitu kipo katika system na tuna hali na tuna munkari ya kutosha. Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, kuja kurudisha hizo hela sio leo. Ni maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kuonekana ni mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji, kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwakuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV, ukashangaa jamani, nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo Kidogo zimepoa Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, tasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya ili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine
Hujasema kama ushawahi kufeligi kulipa ada.
kuhusu kufeli kulipa ada, sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda ule level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kupanga ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani zilikuwa unapelekwa kaa guest? Ulikuwa una support?
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000, 2,000 ukapata 10,000, ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza, eh?
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Mama Ruby na maisha mengine yanaendelea. Very nice. Yeah.
Basi sawa.
Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes. Moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama, kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwanzani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamani, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza. Yeah. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu. Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona na ni timu inasafiri na mwacha Baba Levo. Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Sawa sawa.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Si sawa.
Aliingia mkataba na Paz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la Paz. Umeona bana? Hicho ni vitu ambavyo ni mambo ya content, sasa ni mambo ya mikataba ya ndani.
Tueleze kidogo ikoje, kwa sababu tunafahamu Hasheem Thabeet ni mara nyingi anakuwa nje.
Ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la Paz. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa Paz na hayo ni makubaliano kati yake yeye na Paz. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kuna mashindano mengine yanayokuja atashiriki, kwa sababu ni mchezaji wa Paz na anaipenda Paz, anapenda kuitangaza Tanzania. Hasheem Thabeet.
Asante.
Asante sana.
Levo, kuna swali hapa.